Jamii imetakiwa kulipa umuhimu swala zima la kusoma vitabu, kwani litawasaidia katika kuongeza maarifa pamoja na kujua sheria mbalimbali. Hayo yamesemwa na mwanasheria Awadhi Ali Said katika hafla ya uzinduzi wa vitabu vya sheria ya Kiislamu ambavyo ni kitabu cha Islamic Judicial System and its Application in Kadhi's Court Zanzibar pamoja na Sources of Islamic Law huko Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU.
Tuhuishe utamaduni unaopotea, utamaduni wa kusoma. Hivi sasa ile reading culture inapotea kwa kasi kubwa. Kweli tunasoma kutwa, tumo kwenye mitandao tunasoma habari hizi habari hizi, lakini mtu kukaa akasoma kitabu cha taaluma, nadhani tukiulizwa wengi, utamaduni huu unapotea. Na jamii iliyokuwa haisomi, mtu aliyokuwa hasomi, kwa sababu mtu ukisoma na huyu akisoma na huyu akisoma, ndio maana jamii ni jamii ya wasomi, wanasoma. Isiposoma ni kwamba ni jamii ambayo inapotea, inaangamia. Inaangamia kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kimaadili na kila kitu. Kwa hivyo utamaduni wa kusoma tuuhuishe, na unaweza ukabaki ukajiona unajua mengi, unajua sana. Ukitaka kujijua kwamba hujui, soma. The more you read, the more you find out kwamba there are a lot of things ambazo kumbe ulikuwa hujui.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika uzinduzi huo, Dr. Mpawenimana Abdallah Said, amempongeza mtunzi wa vitabu na kumtaka kuweka bayana mbinu anazozitumia ili kusaidia jamii, hususan wasomi wa vyuo.
Elhaj, acha nikupongeze sana kama vile Dr. Yahya amekupongeza, na vile vile nikushukuru sana kuni invite kunako hii program, na vile vile nikuombee dua Mungu aandike hii kazi yako kwenye mizani ya mema yako. Hii sio kazi ya mchezo hii. 13 books is a very strong mile. Siwezi kuelewa tekniki zako na strategy zako. Inabidi sasa utasimama hapa utumotivate, utuambie hizo tekniki unazozitumia. Mimi nimeshaandika vitabu vitatu tu, na sijui wewe ulipata PhD lini. Mimi nilipata PhD mwaka 2013 ndio nilipata PhD. Sasa leo almost miaka 12. Sasa sijui kwamba wewe ulipata mbele yangu au vipi, lakini niko najiwaza hivi vitabu vyote 13 umeandika uko na PhD au vipi? Na unapata muda vipi? Uko na wake wanne, wajukuu 50, unaenda hija kila wakati, unahutubu kila siku. Inabidi utupe technology, technique, strategy, vipi umeandika hivi vitabu? Mimi mwenyewe nahisi kwamba na ku appreciate, lakini na hamu nijue unafanyaje ukaandika hivi.
Naye mkuu wa kitengo cha sheria katika chuo cha ZU, Dr. Muhidin Ahmad Maalim Siasa, ambaye ni mtunzi wa vitabu hivyo, ameelezea mbinu anazozitumia katika uandishi wa vitabu.
Kazi ya uandishi nimeanza zamani, na cha kwanza kilichonisukuma ni ijaza nilokuwa nimepewa na shekhe wangu Sheikh Muhammad Nasr Abdallah Al-Qadiri. Baadaye Sheikh Habibu Ali Kombo, mwalimu wangu, aliondoka duniani, alitamani ningeandika historia yake, na mie mwenyewe nikajihisi kama kwamba na deni kwake. Basi nilianza kukusanya niliyokusanya, nikaweza kuandika kitabu hichi cha Sheikh Habibu Ali Kombo. Vitabu vilivyofuatia kila moja kuna sababu ya kuandika kwake, lakini ninachoshukuru na wepesi nilokuwa nimepata katika uandishi, kama hicho ambacho umekiona Sheikh Awadhi cha death penalty, wanafunzi wangu huwa nawapa kazi ya kufanya research. Kwa hiyo wanatafuta mengi alafu wananiletea. Nachowasisitiza, kila unachokichukua paweko na amana ya elimu, utie katika footnotes among the references. Utanisaidia mimi nitakapoandika, itakuwa tayari watu wanajua warejee pale. Kwa hiyo Dr. Mpawenimana, moja katika shortcut Inaonsaidia kwanza wanafunzi wangu wa masters kidogo wataalamu. Hatumpokei mtu kuja katika kiwango hichi cha master mpaka awe mtaalamu na ashaandika first degree. Kwa hiyo hapa anakuwa ni wepesi, wao wana collect data, alafu mie naanza kukusanya, napitia iliyokuwa sio naweka pembeni excluded, na ile iliyokuwa included naiingiza katika kitabu. Ndio hivi vitabu vinne vilivyokuwa ndio ni in a rapid speed. Mwaka jana nimetoa viwili na mwaka huu nimetoa viwili.
Mtazamaji, uzinduzi huu ni hatua muhimu katika kukuza uelewa wa sheria za Kiislamu katika jamii ya Zanzibar. Hivyo ni wajibu wetu kuvisoma kwa kina ili tuweze kupata maarifa zaidi. Khadija Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.